Nashukuru Mungu kwa sababu wakati watoto wetu wamekuja kupata boarding wako safe. Watoto wetu wako sawa, hatuna stress manyumbani kwa sababu watoto wetu wanasoma vizuri na wanalindwa, na tunashukuru Mungu. Itawasaidia saa hii watoto. Hata juzi ndovu zilikuja mpaka hapa shuleni, lakini saa hii watoto wamekuja wameingia kwa boarding, hawana shida. Tunashukuru tu Mungu kwa sababu wanakutana njiani, wengine wanaweza uliwa, lakini saa hii tuko watoto wetu wako sawa na tunashukuru Mungu. Na tunaombea Mungu Big Life, na tunaombea Mungu hawa watu tu ambaye wanatusaidiaga. Tunaombea Mungu, Mungu awalinde na wazidi kutusaidia.
Kwa hivyo leo hapa niko kama BOM chairman, tulikuja hapa kwa ajili ya mradi ambaye tumepewa na kampuni ya Big Life. Kupitia Big Life walitusaidia. Tumekuwa na shida moja kwamba hatuna bweni ya watoto. Walikuja wakatujengea bweni ya wasichana na tulifurahia sana kama shule, kama BOM, kama board, kama shule yote na wazazi tumefurahia sana. Lakini leo tuko mahali hapa kuambia asante.
Sisi kama Big Life tumekuja kabisa kuona umuhimu wa shule ya bweni katika sehemu hizi. Kwa sababu hizi sehemu unakuta wanafunzi wengi wanatembea mahali parefu sana kutoka shuleni kuja, kutoka nyumbani kuja shuleni, na hivyo hivyo kutoka shuleni kurudi nyumbani. Na sehemu mingi wao watoto wanapitia ni ile tunaita kwa English very difficult terrain, ambapo kuna wanyama wa pori, baadhi yao ni hatari kama vile simba, kuna ndovu. Hata katika ile data Big Life tunachukua, miaka zimepita, unakuta wanafunzi wengi wakitoka nyumbani wakija shuleni wanakutana na ndovu. Wanafunzi wengi wameuawa na ndovu katika sehemu hizi, na pia watoto kwa sababu hiyo kutembea muda mrefu wanafika shuleni wamechoka, na hivyo hivyo wanaporudi nyumbani wanafika wamechoka, na wanakutana na shughuli zingine kama kutumwa wachukue kuni, kuchunga mbuzi. Kwa hivyo hata ile nafasi ya kufanya homework haipo. Kuna shule moja ambapo Big Life ilijenga bweni ya wasichana na ya wavulana na tukajenga nyumba za walimu mbili, na hiyo shule mwaka wa elfu
16 saa hii wanalala shuleni wa darasa la 6, 7 na 8, na karo ambao wanalipishwa ni kiasi kidogo tu ya kukula lunch, si kitu ingine, 4,500 ndio tunalipisha ndio wapate chakula na tulipe maji, stima na kadhalika na wafanyikazi. Kwa hivyo saa hii tunafurahia, maana tunaona watoto wako shuleni, na tukiangalia vizuri mambo ya masomo inaendelea vizuri, maana tuko na miaka saa hii kama 3 tukiwa na mini nzuri ama performance iko mzuri kabisa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, na watoto wote wanaenda sekondari. Mwaka uliopita tulikuwa na watoto 49 na wote wameenda sekondari. Saa hii tuko na watoto 64 wa class 8. Vile vile tunashauriana na wazazi tuone wanaenda shuleni.
Kwa miaka hizo ambazo zimepita, tumekuwa na changamoto ya wildlife, wanyama wamekuwa wengi, wana roam all over kwa sababu ya kiangazi. Ndovu utawapata hata kwenye mchana mchana tu, watoto wakiwa shuleni wakizunguka. Asubuhi hawawezi kuja mapema shuleni kwa sababu ya hao wanyama, na unaelewa kwamba tu ni mpaka waje shuleni mapema ili waanze masomo mapema. Hivyo ikawa ni vigumu wao kuja. Hata kutoka shuleni kwenda manyumbani wanaachiliwa mapema, na ukumbuke kwamba tuna examination classes ambazo wanahitaji kufanya remedial classes jioni. Hivyo hili bweni kwa ajili ya hayo yote itakuja kutusaidia, kwa sababu wale watoto kuliko watoke wapite na wajihatarishe wakienda manyumbani, watakuwa wanabaki shuleni, hivyo hawatakuwa na hatari ya wale wanyama. Jioni pia hawatatoka kwenda, watapata wasaa mwingi sana wa kusoma hapa shuleni. Kwa hiyo itakuwa manufaa kwao.